Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepitisha kwa kauli moja azimio la kuiwekea vikwazo vipya Korea Kaskazini. Azimio hilo halitahusisha zuio la uingizwaji wa mafuta ama kuzuia mali za kiongozi wa taifa hilo Kim Jong Un, wala kuizuia Pyongyang kuingiza gesi asilia, lakini linazuia kuuza nje bidhaa za nguo na kuyazuia mataifa yote kutoa vibali vya ajira kwa watu wa taifa hilo. Bunge la Uingereza hatimaye limepitisha muswada muhimu kuhusu Brexit baada ya vuta ni kuvutia ndani ya bunge hilo. Muswada huo unalenga kubadilisha sheria nyingi za Umoja wa Ulaya na kuwa za ndani. Wabunge wengi wanaopinga muswada huo wakidai unatoa mamlaka makubwa kwa serikali ya kufanya mabadiliko ya sheria bila ya idhini ya bunge. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amewaambia wapiga kura alipozungumza moja kwa moja kupitia kituo cha televisheni ya umma kwamba hatobadilisha msimamo wake kuhusu wakimbizi hata akichaguliwa tena, jambo ambalo lilikuwa likipiganiwa na chama ndugu cha Merkel CSU. Aligusia pia hali ngumu ya kiuchumi, mazingira na ndoa za jinsia moja. Kesi inayowahusu watumishi wa gazeti maarufu la upinzani nchini Uturuki la Cumhuriyet imeanza kusikilizwa tena. Watumishi 17 wa zamani na wa sasa wanakabiliwa na mashtaka ya ugaidi. Wakosoaji wameyaita madai hayo kuwa ni upuuzi, huku wakimlaumu Rais Tayyip Erdogan kwa kukandamiza uhuru wa habari hususan zinazomkosoa. Na kitimtimu cha ligi ya mabingwa Ulaya The Champions kinaanza kutimua vumbi kwa mechi za makundi. Bayern Munich ya Ujerumani itakabiliana na Anderlecht huku Leipzig ikikwana na Monaco ya Ufaransa.